Kwa upande wangu nilibahatika leo kutazama mkutano wa Mheshimiwa Othman Masoud pamoja na wazee. Kwa hakika wale waliobahatika kupata nafasi ya kutoa maoni yao, kila mmoja ameelezea hisia zake na jinsi gani alivyoguswa na yale yaliyotokea katika chaguzi zote za Pandani pamoja na Konde na ile wadi ya Kinuni, na hata wale ambao hawakupata fursa ya kuzungumza kutokana na uchache wa muda, naamini na wao waliwaunga mkono au waliunga mkono maoni ya wazungumzaji.
Ya kutoka sijui naona.
Kwa upande wangu mimi nahisi licha ya yote yaliyotokea ambayo hayakuwafurahisha wengi, nilikuwa naomba Wazanzibari wenzangu, kwa hali yoyote ile tusiwe na jazba ya kuchukua maamuzi ya hasira kwa kilichotokea, kwa sababu ya urithi wa maridhiano aliotuachia almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Nasema hivi kwa sababu kwa mtazamo wangu nahisi mambo ikitokezea kikorogeka, na hatumuombi Mwenyezi Mungu yatokee, yani ikija ikatokea kujitoa serikalini au kwenye maridhiano, nahisi hakuna kiongozi kwa sasa ambaye atakuwa na ushawishi kama aliokuwa nao almarhum Maalim Seif Sharif Hamad ya kuwaleta watu karibu na kurudi katika maridhiano. Kinyume na hivyo, nahisi itakuwa ni vigumu sana kufika katika safari yetu. Nimemaliza.
Haya, asante Bwana Al-Bimani, Bwana Mesut Al-Bimani kwa mchango wako. Mtazamo wako wewe ni kwamba pamoja na yote ambao ametokezea, wasiruhusu Wazanzibari, na bila shaka hapo nakusudia walio katika chama cha ACT Wazalendo, wasiruhusu jambo hili kuvunja serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu itakapofanya hivyo ni kuvunja urithi ambao ameachiwa na kiongozi wao marhum Maalim Seif Sharif Hamad. Tumekusikia na tunaomba michango ya wengine. Asante.